Mtazamaji, ni kutoka hapa katika makao makuu ya Dar es Salaam Young Africans, na mbele yako hiki ambacho unakishuhudia hapo ni mabwana wawili mashabiki wa Yanga, lakini kuna bango ambalo linasomeka Yanga kubwa we uogope. Bwana Ali, nataka uniambie ili bango mbona eh?
Ya, ni bango la vijana wa Yanga wenye kujitoa, wenye kupambania klabu yetu. Ya, tumejikusanya kama kawaida yetu naambiwa.
Ndio wale vijana ambao Ali alikuwa anawazungumza, Gen Z.
Hapana, sio wao.
Okay.
Hawa ni Yanga kubwa. Ya, Yanga kubwa, na mimi ndo kama unavyonijua semaji is back.
Usajili wa nguvu Ali, wa dirisha dogo huu.
Semaji is back. Nitawapa mwaliko ndugu yangu. Yanga kubwa. Yanga bango milioni leo nini?
Yanga kubwa. We uogope.
Ndo tumeanza mzee wangu.
Bwana, hii ni kuelekea katika mechi yenu dhidi ya Vital'O ya mkondo wa pili.
Ya, kuelekea katika hiyo mechi na pia kuelekea kwenye msimu mpya unaoanza huo 24 25. Ya, kama mashabiki wa Yanga ambao tunajitoa kusapoti timu yetu, kuipambania klabu yetu, ndio kama hivi tuna group letu ili hapa jipya, soon tunaenda kulizindua, tutafanya balaa kubwa sana kwenye uzinduzi.
Bila shaka na sisi mwaliko tutapata.
Yani watu, yani mtapata, mtakula sana mbuzi hiyo siku mzee wangu. Sio?
Wananchi mnaonekana katika msimu huu mnazidi kufungua matawi kwa nguvu kweli kweli, yani kila kukaribia kila kona sasa hivi mashabiki wa Young Africans tunaona mna matawi.
Ya, ni jambo zuri sana kwa sababu tunasapoti uongozi, tunasapoti na klabu yetu. Kwa hiyo lazima tuonyeshe hali ya kuipambania klabu yetu. Kwa hiyo tukikutana vijana kama hivi tunapambania klabu yetu, ni jambo zuri ambalo kwamba hata viongozi wenyewe wanaona kabisa kwamba nyuma yetu kuna watu ambao wanatufuatilia. Kwa hiyo tunakutana kama hivi, tunahamasisha watu wakate kadi zao kupitia matawi tofauti tofauti, watu tuendelee kulipia kadi zetu, kuendelea kusupport zile jitihada za uongozi. Yaani lengo sisi kusupport Yanga na Yanga iwe kubwa zaidi ya hapa ilipo. Kwa hiyo support yetu sisi lazima tuitoe kubwa sana kuelekea kwenye klabu yetu pendwa.
Ali, moja kati ya mchezo ambao unafuata mbele yenu ni dhidi ya Vital'O. Mchezo wa kwanza pale Chamazi mlifanikiwa kuibuka na ushindi mkubwa wa magoli 4. Lakini design kama upande wa pili wakasema nyinyi mmecheza na timu fulani hivi.
Kama walisema kitimu fulani na wao lazima kurudisha kumbukumbu matokeo ilikuwaje tulivyokutana na wao. Unajua hii Yanga sasa hivi sio ya kuibetia, Yanga sio ya kuiwekea kitu chochote hadi. Yanga sasa hivi naambiwa daima mbele nyuma mwiko.
Bwana Priva, umeona mambo haya?
Piva wewe. Wewe Yanga kubwa wewe uogopi?
Tiana na kidogo. Mashabiki wa Yanga wanaonekana wanafungua matawi kwa nguvu sana.
Unajua sifa kubwa ya wewe ili uwe shabiki wa Yanga ni lazima uwe na kadi ya wanachama. Yaani Yanga ni kama unaendesha gari, unaendesha gari bila leseni.
Kitu ambacho hakiwezekani.
Wewe ni kishoka sasa maana yake.
Kishoka.
Kwa lazima uwe na leseni. Ili uwe raia wa Tanzania bidi uwe na NIDA.
Leseni, NIDA,
Ili mwanachama wa klabu ya Yanga lazima uwe na klabu ya Al Ahly.
kadi.
Mwaka kuanzia 2004, 2014 mpaka 2022, asilimia 33 ya pato la klabu ya Al Ahly ilikuwa inatokana kwenye ada ya wanachama. Mwaka 2022 Al Ahly wamekusanya bilioni 50 kwenye membership fees za wanachama. Sasa hao ndio inabidi tushindane nao sasa. Tunashindana nao vipi kama wewe hujajisajili kwa mwanachama wa klabu ya Yanga?
Ndio maana tunaona nyie mmeweka nguvu sasa hivi kwa vijana kuhamasisha.
Ndio maana na hawa ndio wenye nguvu na wanaotafuta fedha, kwa sababu hata walioanzisha klabu ya Yanga walikuwa ni vijana Young Africans. Unaona yule mzee pale yule? Yule alikuwa kijana.
Mzee Msumi.
Mzee Msumi alikuwa kijana, hata yule mzee Magoma naye alikuwa kijana. Mzee Karume alikuwa kijana. Hayati Nyerere alikuwa kijana. Wakaanzisha klabu. Sasa wewe kijana uko unaanzisha nini? Mahusiano?
Bwana Ali, maneno.
Yeah. Ndio hivyo. Kwa hiyo tupo kwa sababu kusupport klabu yetu, kuhakikisha kwamba kila mshabiki wa Yanga anakuwa na kadi yake. Huwezi kuendesha gari bila leseni ndugu yangu. Hapa na hapo utawekwa pembeni, waambia acha hapa gari wewe nenda. Kwa hiyo lazima tuhamasishe watu wajisajili, walipie kadi zao kwa wakati ili kupushi klabu yetu izidi kuwa kubwa zaidi Afrika.
Ali, turudi kwenye kile ambacho nimekuuliza. Mmeshinda dhidi ya Vital'O. Lakini inaonekana kama mmecheza na timu ambayo daraja lake liko chini.
Hapana, unajua bwana, siku zote maneno ya mkosaji. Unajua mimi nikishakupasua wewe, hata nikicheza na nani utazomea vile vile. Wanaosema kwamba Vital'O sijui timu ya kawaida sijui nini, wao wenyewe kimewakuta na wao vipi wa kawaida?
Na wao licha ya kusema kwamba Vital'O ni wadogo, wanasema nyie mmeanzia raundi ya awali ya chekechea.
Wabovu. Ya, kwa upande wangu yani mimi sijali.
Kubwa wametulia.
Yani mimi sijali kwa upande wangu, tuanzie level yoyote, ila tunacheza kombe gani? Klabu bingwa. Wao wanaanzia tu wapi, wanacheza kombe gani?
Wako na Wydad kule.
Kombe gani? Kombe gani?
Wako na Wydad Casablanca.
Wanacheza kombe gani? Kombe gani?
Wanacheza kombe gani?
Wapo na kocha Roland Mokwena
Kombe gani wanacheza? Shida kombe.
la CAF Confederation Cup.
Yaani kitu level wao sasa hivi na Coast, nitakuwa bishana na Coast huko. Sisi tupo klabu bingwa mzee. Umeona tupo klabu bingwa na mmeona hapa msimu umeisha kwenye nafasi za jinsi ambavyo ligi imeisha. Hata tumeenda nenda kwenye ngao ndio imeisha vile vile level.
Lakini hali kwenye ratiba iliyotolewa na CAF, takwimu zinaonyesha kwamba katika 10 bora nyie hampo, yupo mnyama.
CAF unajua na wao wenyewe wana vipengele vyao ambavyo wameona kwamba huyu tumweke hapa yuko sawa, lakini hiyo Simba inayozungumziwa ni ya miaka 5 iliyopita. Sasa hivi kwenye kikosi cha Simba pale hamna hata mchezaji ambaye anaenda kuingia kwenye kikosi cha Azam, sisemei Yanga. Yaani pale Simba umeona pale kwa Makolo pale hakuna mchezaji ambaye anaweza kwenda kuingia kwenye kikosi cha Azam. Kwa hiyo level zao lazima washindane kwanza na wao wenyewe kwa wenyewe. Sababu hiyo Simba ambayo unazungumzia ilishapita. Alafu kingine tutaka tuwakumbushe, yaani wao wanazungumzia miaka hiyo iliyopita, lakini si wamefocus kwenye miaka 4. Umeona kufika kwenye hatua robo robo sijui nini. Yanga amefocus miaka 2, amecheza miaka 2 moja kwa moja ameenda mpaka finali. Wao wamestruggle miaka kibao hawajaenda mpaka finali. Ila sisi tumestruggle moja kwa moja tumepitiza kwenda finali. Nani bora sasa unamzungumzia? Lazima uzungumzie Yanga bora, ina maana msimu wa kwanza moja kwa moja amepitiza finali. Huyu amestruggle miaka 6 sio 7 80 haja robo kila siku. Sasa unamzungumzia nani bora hapo? Kwa hiyo mimi bado ni bora kuliko yeye.
Na nyie target yenu ama malengo yenu pengine kwa namna ambavyo unatazama kikosi kwako wewe kama shabiki wa Yanga, unaiona Yanga ikifika wapi katika michuano?
Mimi target yangu mwanangu msimu huu kwanza nina ndoto za kwenda mbali zaidi. Yaani mimi kama hawajanikamatia nusu finali basi mimi ni finali.
Wapi huko mbali hali? Kuna huko kuna National Ahli, kuna Esperance
Kosi lile la maangamizi. Kwani National Rally tunamfungaga hapa kila siku ndugu yangu?
kuna Raja Casablanca.
Umesahau ile nani pasi ya, umesahau lile goli la nani Pacome hapa na Mbande. Umelisahau? Hao Al Ahly hapa tunawatoaga ulimi huu. Amui kama sio finali Yanga na Al Ahly basi nusu finali mimi ndo nanikamatia. Kutokana na kikosi changu jinsi ambavyo kilivyo na jinsi ambavyo wachezaji wana ile morali wa kupambana, na sisi tunawaunga mkono. Wanapotia mguu sisi tupo. Yaani hii support sisi mpaka finali, na kuhakikishia kabisa Yanga hii umeona hii Yanga ambayo benchi, yani benchi kwenyewe tu amekaa Pacome. Benchi kwenyewe una Aziz Ki. Waloanza wameshinda goli 4. Usifanye masiala nyie. Tunapozungumzia Yanga lazima tuizungumzie kwa herufi kubwa. Ndio maana sisi tumekuja hapa kwamba Yanga kubwa. Wewe uogopi? Ushanielewa? Lazima uzungumzie Yanga kwa herufi kubwa. Yanga tusichukulie kama vile tu timu ya mtaani, watu wameokotokota wachezaji 11 wanaenda twende tukamfunge Yanga.
Hiyo timu ya mtaani kama ipi?
Yaani unaenda tu umeokotokota wachezaji twende tukamfunge Yanga bila mikakati. Siku zote kufunga au kushinda lazima uwe na mikakati. Unaweza ukatamani kwenda kumfunga mtu ukaenda kushia kufunga Ramadhani. Ushanielewa? Kwa hiyo sasa kwenye kushinda lazima uwe na mikakati, unashindaje? Ndio kitu anachokifanya Gamondi. Gamondi ana mikakati kwamba hii mechi sisi hatuangalii tunacheza na nani, lengo letu sisi ni kushinda.
Okay.
Tofauti na zile timu zingine zinaenda tu kwamba tunataka kwenda kumfunga Yanga. Mpira umebadilika sasa hivi, mpira uko hivyo, lengo kushinda.
Sasa hivi lengo ni kushinda kama alivyofanya mnyama dhidi ya Tabora.
Lengo kushinda. Sio hata sisi lengo kushinda kama vile tulivyoshinda juzi na wale Vital'O klabu bingwa, nilivyompasua mkolo kama vile ndio inavyotakiwa malengo kwamba unashindaje, mwisho wa siku utashinda na njaa.
Pamoja na mnyama dhidi ya Tabora.
Ushaelewa? Si umeona juzi kwenye ngao, si wameshinda na njaa? Ndio kama vile wachezaji 11 wapya unashindwa kupata goli moja. Moja unalishindwa kupata. Alafu unasema wewe una timu umesema hakuna, hakuna.
Lakini wanaonekana wachezaji wale wapewe muda, wanadai wachezaji wapewe muda wazoeane.
Ndio maana nimekuambiaje? Ndio maana nimekuambia kikosi cha Makolo cha msimu huu hakuna hata mchezaji mmoja wa kwenda kumweka benchi, hata yule nani yule, hata yule golikipa wa Azam. Hakuna.
Kuna Debora Fernandes pale Mavambo.
Hakuna. Ndio nakwambia hakuna.
Kuna Valentino, ali kuna goalkeeper,
Hakuna, hakuna. Nabisha hakuna. Msimu huu kama sio nafasi ya 4 ya 5 Makolo.
Huyu mnyama.
Msimu huu umeona huu? Kwa mpira unaona kule butua butua kama wanalima viazi. Msimu huu hamna nafasi ya 5.
Bwana juzi wameuwasha moto KMC.
Yanga target yetu sisi sio kushindana Tanzania tu. Target sisi kutoka nje. Ligi kuu hata nyumbani hapa sisi tena tushamaliza.
Sasa nje hali mna target ya kucheza nani?
Sasa wewe ndugu yangu mimi na mchezaji na Aziz Ki ndugu yangu wewe, mimi nina Pacome na Maxi Nzengeli. Diala ndo sina wasi kama alivyosema jeshi. Katikati hapo kulia na kuja kusimama yao. Usifanye masiala jamani. Tunapozungumzia Yanga jamani tuzungumzie kwa heshima, kwa heshima na taadhima. Yanga ndo waasisi Tanzania hii. Yanga ndo klabu ambayo ndo namba 1, the best. Ndio sasa hivi umemsikia hapa Priva alichokiongea. Lengo sisi kwenda kushindana na Al Ahly. Ushanielewa? Ndio target yetu. Kwa hiyo hii target ya kushindana na hawa watu lazima tuanze kwanza misingi ya mashabiki bora. Yaani unahakikisha kwamba kila mwana Yanga sasa hivi anakuwa na kadi yake ya wanachama na support jitihada za uongozi wetu ili mradi tufike mbali. Ushanielewa? Kwa hiyo sasa hivi sisi Tanzania, yani kwa Tanzania hapa sio story kumfunga Dunduka, Sio story kumfunga Azam, Azam ameshanipa makombe mpaka nimechoka. Sio story sisi kufunga sisi Dodoma Jiji, timu yoyote sisi sio story. Sisi tunahitaji kutengeneza story kwenda klabu bingwa huko kufanya maajabu makubwa. Ndio target yetu sisi.
Na unaliona hilo msimu huu?
Naiona. Mimi naiona, nakwambia sisi mashabiki tuendelee kuungana. Yaani tuendelee kuwa na umoja hivi hivi. Tuendelee kuwasupport viongozi wetu hivi hivi, mimi nakwambia.
Ali, nataka tuzungumzie wakati tunaelekea mwisho wa tatu, mchezo dhidi ya Vital'O, lakini pia mchezo dhidi ya Kagera Sukari. Tuanzie huu wa Jumamosi Ali. Pengine mnaonekana kama hii mechi mnaihitaji, kwamba licha ya kuwa tayari mpo mbele kwa idadi kubwa ya magoli na mna nafasi ya kufanya vizuri, lakini mnaonekana kama hii mechi wananchi mnaitaka.
Ya tunaitaka sana kwa sababu na hata ukiona slogan yetu hapa ya kwenye unaambiwa daima mbele, nyuma, nyuma mwiko.
Nyuma mwiko.
Yaani zile goli nne sisi tumezifuta.
Jumamosi mnakwenda kwanza huko.
Tumezifuta, yani goli nne tumezifuta. Yani sisi tuchukue tiketi sasa hivi tukashuhudie burudani tarehe 24.
Semaji la Vital'O wamesema kwamba wanaenda kufanya maajabu.
Yule alisi mwisho wa siku amesema atakuja atatembea na dela, mbona hajatembea nalo? Maneno Yanga usibetie. Yanga imejipanga sasa hivi, lengo tukakamatiwe sisi nusu finali, finali. Mimi nachokuhakikishia tumewafunga wale goli 4. Sisi tunazitaka sana hela za mama.
Hela za mama zile
Tunazitaka mno hela za mama.
wanasikia huenda
Na hapa simu zishaanza kupigwa, Msigwa aje na begi kubwa, begi la miela.
mna uhakika.
Wiki. Yaani wale sisi tunakwenda kuwapiga wiki.
Bwana Ali, wale Vital'O sio wanyonge kihivyo Ali.
Wiki. Aya. Sawa, hata kama sio wanyonge, hata kama sio wanyonge, mabingwa ni kwao.
Chamazi mliishia 4.
Unaambiwa tamba pande zako. Pande hizi ukija unapigwa kolo la nyani.
Lakini Chamazi
Unaambiwa huyo kolo mwenyewe siku hizi hali nyama anakula tano. Nyama siku hizi hali. Yaani Simba yule hali nyama anakula. Anakula tano.
na mnyama anawasubiri sana kaka mechi ya NBC amesema imesaliti.
Nani? Nani? Hivi wewe kati ya mimi, yaani yeye ananisubiria mimi kwa sababu kuja kujenga kikosi chake, kuangalia kikosi, angalia vipi. Ashukuru, washukuru hii ngao imekuwa ya mzunguko. Ushanielewa? Washukuru ngao imekuwa ya mzunguko, wamejua madhaifu yao baada ya kukutana na ile mechi tarehe ngapi? Ndio wamekuja kujua madhaifu yao. Washukuru sana hiyo kitu. Bila hivyo kwenye ligi nilikuwa naenda kuwapiga wiki. Wiki. Yaani washukuru wale kalia kuweka hii mambo ya mzunguko, sijui unacheza huyu watu wa kwanza ya pili. Washukuru.
Ali unazungumza Simba ambayo mpaka sasa ndio inaongoza ligi.
Yanga hajacheza. Ukiona Simba anaongoza ligi, Yanga hajacheza. Au Yanga amecheza?
Ukiwa na maana kwamba endapo mtacheza
Haya. Sasa wewe ligi unadhania nani? Ndugu yangu, sisi tuna kikosi ambacho cha kupambania ligi kuu na tuna kikosi cha kwenda kupambana klabu bingwa. Wewe uogopi ndugu yangu? Ndio maana tumeweka hapa, wewe uogopi. Chama anatoka benchi, wewe uogopi. Unanielewa?
wananchi inaonekana hiyo inawaumiza.
Una duke ya buya, una duke ya buya. Yaani ndani una duke, yaani ndani una Aucho, afu nje una duke ya buya. Niambie wewe, duke ya buya. Sasa hapo bado sasa ndo kuna mechi nakuja kufungua turbo. Natia Aucho, natia duke ya buya. Yaani natia wote. Afu kule mbele kule washambuliaji natia Chama, natia Pacome, natia Maxi Nzengeli na Aziz Ki. Mambo yao beki sijui nani atakuwa atakaba na nitajua watajua wao. Sisi tunachotaka wafanye kazi ya kuokoa magoli. Na yule golikipa yeye nasikia kumbe naye haoni naye kama la Gledi. Yaani unapiga hapa na Chamazi kamba.
Anasema golikipa yupo kama Djigui Diarra, ana kitu.
Kama na nimeona mtobo ule wa nani ule wa Max. Nimeona hajauona ule mtobo wa Max ule. Kapita hapa hapa. Ana kitu kweli yule. Tutakutana naye kwenye ligi. Si mwezi wa 10 tarehe ngapi? Tarehe 19 sio 29. Tutakutana naye kwenye ligi. Nimeshaanza kusikia baba kampeni anakuambia oh, Spider si nini? Ah, si sawa, tumetulia tu kimya, ila mgoli wa Max ulipita pale pale kwa Spider pale pale. Kwa hiyo tumejihakikishia kwamba kila timu ambayo tunakutana nayo sawa, wao pia wana uhitaji wa kupata matokeo, ila sisi tuna uhitaji zaidi. Tunahakikisha kila mechi sisi kwetu ni fainali. Tunapambana na wachezaji, tunawasapoti, tunapambana na viongozi, tunawasapoti kila sehemu sisi tunatia mguu. Yaani sisi mashabiki, sisi kazi yetu sisi sasa hivi kushangilia magoli tu. Yaani sisi tusapoti uongozi hivi hivi, tulipie kadi zetu, tuchukue tiketi na kadi zetu, tukate tiketi mapema, twendeni uwanjani. Ndio vitu ambavyo vinahitajika, ndio misingi ya klabu. Yaani msingi wa klabu, msingi wa timu ni mashabiki. Ushanielewa? Lazima mashabiki tuwe active muda wote. Kama sio mwanachama chukua kadi. Kama kadi yako hujalipia, lipia kadi yako. Ndio misingi. Yaani misingi ya klabu duniani. Akifuatilia klabu zote ambazo zimefanikiwa, msingi wake ni mashabiki. Ametoka kuongea hapa ndugu yangu hapa Priva, msingi wa kwanza wa timu ni mashabiki. Kwa hiyo sisi mashabiki tuwe na letu ndio hivi hivi. Yaani sisi tuendelee kusupport hii timu yetu. Hii ndio kwetu sisi.
Alikuwa kumalizia swala la Okra imekuwaje kaka?
Ndio unaniambia wewe, ndio unaniambia wewe ndugu yangu.
Sikia mmetumiwa barua.
Daima mbele nyuma mwiko, Yanga bingwa msimu.
Barua ambayo mmetumia.
Daima mbele nyuma mwiko, msimu huu Yanga bingwa.
Anadai.
Ligi kuu umeona, ligi kuu sisi hatuna mpinzani, klabu bingwa inaenda kukamatiwa finali au finali.
Kiwango cha Okra unakizungumzia?
Nani?
Okra.
Timu gani?
Magic.
Yanga bingwa.
Okra Master.
Yanga bingwa. Shamaliza mimi, Yanga bingwa msimu huu. Sisi hatuoni timu ya kushindana nayo.
Bwana, shukrani sana.
Ah, imeisha.